Shalom na nakusalimu katika jina la Yesu, na nataka niombe na wewe kwa dakika moja kwa ajili ya corona virus. Na wakati kama huu ni wakati ambao taifa na watu wote lazima tukae kwa maombi tukimtafuta Mungu kwa ajili ya kupona nchi hii na mataifa yote kwa ugonjwa huu wa hatari wa corona virus. Tukiendelea kujikinga na mambo mengine, lakini maombi ni muhimu sana. Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu, Mungu anasema atawasamehe na kuwapona na kupona nchi yao. Ni mstari ambaye najua wengi tumeisimamia, na dakika hii nataka niombe na wewe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rais wa Tanzania, rais wetu John Pombe Magufuli kwa ajili ya kuhusu maombi ya siku 3 ambaye kesho Jumapili maombi yetu tutakuwa tunamaliza. Naamini ya kwamba ikiwa mtu mmoja ameomba, kuna jambo Mungu anaweza kufanya. Ninaomba na wewe mahali popote ulipo, Mungu anayepona, Mungu anayefungua, anayeokoa, anayeweza kusamehe, akasamehe. Ninaomba katika jina la Yesu. Baba, tunakulilia. Baba, tunalia kwa ajili ya Tanzania. Baba, tunalia kwa ajili ya Afrika. Baba, tunaomba kwa ajili ya dunia. Yesu, angalia dunia yote imetikisika. Lakini Abrahamu alipokutana na malaika, malaika alikuwa anaenda kuua Sodoma kwa sababu ya maovu yaliyokuwa yamezidi. Lakini Ibrahimu akamuuliza, je, ukikuta watakatifu 100 unaweza kuua? Akashuka mpaka 10. Yesu, na sisi tunaomba. Na malaika akamjibu ya kwamba hatutaua. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba katika jina la Yesu, ikiwa Tanzania yuko mtakatifu moja, ikiwa Afrika yuko mtakatifu moja, ikiwa Marekani yuko mtakatifu moja, Ulaya, Asia, kila nchi Baba Yawe, tunakusii utusamee na kupona nchi yetu. Baba, utusamee na kupona mataifa yote. Baba, dunia ulifanya agano na Nuhu na ulisema ya kwamba hauwezi tena kuharibu dunia wala kuua dunia kwa maji au kwa namna yeyote. Baba, tunakusii mkono wako pekee ndio inaweza kunyamazisha hali hii. Yawe, neno lako linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba na kujinyenyekesha. Baba, sisi pia tunaomba kwa kujinyenyekesha. Baba, tunaomba mbele ya uso wako, ikiwa siku ya pili ya maombi haya, Yesu, ukapone Tanzania, ukapone Afrika. Hata tamko iliyotamkwa na vinywa ya watu mbalimbali ya kwamba itakuwa na hali mbaya, ikiwa yawe ni statistiki ya kawaida au ikiwa kuna nguvu yeyote nyuma, tunazifuta kwa damu ya Yesu, tunazifuta kwa damu na uweza wa Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba kwa mamlaka wa jina la Yesu, Tanzania ikaponwe kwa damu ya Yesu, Afrika ikakombolewe kwa damu ya Yesu. Kumbuka Kenya Baba, kumbuka Uganda, kumbuka Sudani, kumbuka Kongo Baba, tunaomba. Kumbuka Burundi, kumbuka Rwanda, kumbuka mataifa yote ya Afrika. Nikiama Afrika wa Mashariki, nikienda Baba Afrika Kusini, kumbuka Afrika Kusini, kumbuka nchi zote duniani. Baba, tunaomba ukapone. Baba, akili za watu zimefika mwisho, watu wameshindwa kusalimiana, watu wameshindwa kukaa pamoja. Neno lako linasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza watu wakae pamoja kwa umoja, lakini watu wameshindwa kukaa pamoja, watu wameshindwa kusogeana, watu wameshindwa kusalimiana, wakati hata neno lako linasema watu wasalimiane hata kwa busu takatifu. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu, neno lako likatimie sasa, ya kwamba kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ukapone Tanzania, ukapone Afrika, Ukapone dunia nzima, ukapone Jehova Baba, hata kwa ajili ya mtu mmoja aliyefunga na kuomba, aliyetafuta uso wako Baba, sikia maombi yetu, jinsi Ibrahimu alikusii kwa yule malaika wa kifo aliyekuwa anaenda kuua. Baba, naomba kwa jina la Yesu Baba ukapone. Wakati akili za watu zimefika mwisho, watu hawajui dawa gani inaweza kupona, watu hawajui utaratibu gani inaweza kupona, watu hawajui kitu gani wafanye ili waweze kupona, bali tumekukimbilia Yesu. Neno lako linasema nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Zaburi 71 mstari wa kwanza. Na Yawe tunaomba juu ya nchi ya Tanzania. Neno lako linasema kwenye Isaya 60 ya kwamba giza litafunika watu wote na giza kuu litafunika mataifa yote, bali juu yetu nuru yako itakuwepo. Yawe kumbuka Tanzania Baba, kumbuka Kongo, kumbuka Afrika, kumbuka Kenya, kumbuka dunia nzima, kumbuka mataifa yaliyoathirika, kumbuka Baba na ukapone. Yesu, we peke yako unaweza kutuepusha. Tunaweza tunajikinga jinsi ulivyopewa utaratibu na Wizara ya Afya, lakini Baba wewe ni zaidi ya kukinga kwetu, wewe ni zaidi ya kutulinda. Neno lako linasema Jehova, usipolinda wewe, alindaye anakesha bure. Baba, sisi tunajikinga, bali wewe tulinde, bali wewe tuepushe, bali wewe utuokoe na bala zote za adui na bala zote za ibilisi. Kila Baba, ikiwa kuna damu inatakiwa kumwagika Baba, tunaikata Afrika Baba, tunaikata hata nchi zote ambaye watu wamekufa, tunasema yatosha. Baba, tunakusi Jehova, ukapone Tanzania, ukapone Afrika, ukapone Marekani, ukapone Australia, ukapone nchi zote duniani. Ijulikane ya kwamba wewe Jehova ndiye Bwana, wewe Jehova ndiye Bwana. Baba, tunakusi o rama yantorobo sekerebebe shindana mama yokolinda na baba. Baba, watu wote yawe kiwa kuna virus, kuna pia kitu kinaitwa antivirus. Tunaamini damu ya Yesu ni antivirus inaweza kuondoa virus, virusi ya corona ndani ya mili za watu. Na acha ugonjwa huu baki kumbukumbu ya kwamba mwaka 2020, mwishoni ya mwaka 2019 ilitokea ugonjwa wa ajabu, lakini Bwana alituokoa, lakini Jehova alituokoa. Idadi inayotakiwa Baba haitatokea. Baba, tunakusii kwa ajili ya uweza wa damu yako, epusha familia zetu, epusha nyumba zetu, epusha ibada zetu, epusha makanisa yote, epusha taasisi mbalimbali. Kumbuka marais wote, ukianza na Rais John Pombe Magufuli, ukianza na serikali ya Tanzania na serikali zote duniani Baba, pamoja na serikali ya Kongo. Baba, tunaomba damu ya Yesu inayoweza kupona ikapone na kukomboa. Yawe, tunakushukuru, asante kwa uweza wa damu yako. Naamini ya kwamba yuko mtu aliyeomba na mimi, na damu ya Yesu ikanene mema. Baba, neno lako inaosema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Naamini ya kwamba tumepona malaria, tumepona ukimwi, tumepona pia corona. Baba, tunaamini ya kwamba Yesu kila mahali itakuwa salama. Na mwaga damu ya Yesu Dar es Salaam, na mwaga damu ya Yesu kila kona ya Dar es Salaam, ikiwepo Ubungo, Mwenge, Kariakoo, mastendi ya mabasi yote. Na mwaga damu ya Yesu kwenye kila soko, Arusha, Dodoma, Kigoma, kila mahali, kila kona ya Dar es Salaam na nchi zote duniani. Baba, utuokoe. Asante kwa uweza wa damu ya Yesu. Baba, nasikia nguvu ya uweza wa damu ya Yesu na nyamazisha hali hii. Acha Baba neema ya mvua iliyonyesha katika mikoa mbalimbali ya Tanzania na nchi mbalimbali Baba, isiwe ongezeko bali iwe mwisho ya virusi kusambazwa. Tunaamini na damu ya Yesu inaweza kutumia mvua kuwa zaidi ya dawa kwa ajili ya kupona. Baba, tunakuamini kwa uweza wa jina na Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.